Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo kwa mapenzi yake na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawaletea dua. Dua hii iombe katika wakati wa dhuha. Wallahi alazim. Narudia, dua hii iombe katika ule muda wa dhuha. Dua hii ukiiomba, Mwenyezi Mungu anakujibu haraka sana. Mungu anakupa. Na hii swala ya dhuha miongoni katika swala ambayo mtume wetu Muhammad alikuwa akiswali sana hii dhuha. Si yeye tu, hata mke wake Mama Aisha alikuwa anadumu sana na kuswali hii swala duha. Ni sunna ambazo leo Waislamu wengi tumezipuuza, Waislamu wengi tumeziacha, wala hatuna mpango nazo. Sheikh, swali swala hii, swali swala hii, alafu omba dua hii. Na leo mimi mada yangu hapa nakuja kuizungumzia hii dua ya kuiomba. Sina haja kuielezea swala ya dhuha kwa sababu tayari nimeshaeleza katika video za nyuma zilizokwisha. Leo nakwenda kukueleza dua hii, isome mara saba. Mara saba isome dua hii. Inshallah, kipindi ambacho unaandaa karatasi, unaandaa peni, nikueleze kitu kimoja kwa haraka haraka, kisha baada ya hapo inshallah nianze kukuelekeza dua hii ya kusoma sasa wakati huu wa dhuha. Ndugu yangu katika imani, kuna baadhi ya watu wengi sana wameomba dua zile za live katika chaneli yetu hii. Ni ombi ambalo watu wengi wananipigia simu, watu wengi wananiambia shekhe, basi tuweke hata baadhi ya siku ziwepo zile dua za live za moja kwa moja katika YouTube hapa. Nikawaambia alhamdulillah, hilo tutalifanyia kazi na tayari jambo letu hili lina 99% limekamilika la dua zile za live. Na hii insha Allah, Allah akipenda, basi kuanzia Jumapili ya tarehe 2 tutakuwa na dua hiyo ya live ya moja kwa moja. Kila mtu mwenye haja yake, mwenye shida yake, basi tutakwenda na dua hiyo na tutaifanya katika muda wa usiku, kwa sababu kuna wale wenzetu ambao wanaishi nchi za nje ambao hawa pengine tukifanya mchana wao watakuwa usiku kule wamelala. Kwa hiyo tumeamua dua hii tuifanye majira saa 4 za usiku ama saa 5 za usiku, ambazo na wenzetu wale tunaweza tukashiriki nao katika dua hiyo. Kwa hiyo hii ni taarifa maalum, ishike ikamate na nenda kamjuze na mwenzio kwamba yale maombi yenu tayari yamekubalika, na dua hii tutakwenda kuifanya siku ya Jumapili, ni tarehe 2 ya mwezi huu wa pili. Ndugu zangu, sasa tuingie katika dua yetu ya leo ya dhuha. Dua hii Muislamu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala zima la riziki. Muombe Mwenyezi Mungu swala zima la riziki. Sasa hivi swala zima la riziki limekuwa ni wimbo wa taifa. Kila mmoja sasa hivi hali ngumu bwana, maisha magumu, ndio wimbo wa kila mtu Sheikh. Mimi naizungumza, wewe unanisikiliza, kila mmoja sasa hivi analia na hali ya maisha imekuwa ngumu. Leo inafikia mtu anafikia hatua mpaka anashindwa kulipa kodi ya nyumba. Leo watu wanadaiwa mpaka wanahama miji yao wengine. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa silaha. Mungu ametupa silaha. Silaha yetu si ni dua tu. Silaha yetu ni dua. Mwambie Mungu na shida kadha na shida kadha, Allah atakupa Sheikh. Cha msingi tu dua zako ukiomba basi uwe na ikhlasi. Sio unaomba dua kwa kumjaribu Mungu. Mungu hajaribiwi Sheikh. Mungu hajaribiwi. Sasa tunakwenda kuelekeza hii dua. Ndugu yangu katika imani, mwingine pengine labda hajawahi kuona ile video yetu ya nyuma, wala hafahamu hii swala dhuha inaingia wakati gani. Hii swala ya dhuha inaingia inapomalizika salati subhi, pale linapochomoza jua. Linapochomoza jua, basi subiri angalau dakika 15 ama dakika 20, pale inakuwa imeingia tayari ule muda wa dhuha, na unakwenda muda huo mpaka kwenye saa 6 kasoro kasoro hivi au na dakika 5, kitu kama hichi katikati hapa, dhuha inakuwa inaondoka katika maeneo hayo.
Na hii ukiichelewesha inakuwa ni bora zaidi, yani ukaipiga kwenye saa tatu saa tatu hivi nini inakuwa ni mzuri zaidi, saa nne saa nne hivi sio mbaya Sheikh, japo ukianza katika muda uliosema sio mbaya vile vile. Kwa hiyo unaswali sala hii, na unaweza ukaswali raka mbili, unaweza ukaswali raka nne, unaweza ukaswali raka nane. Sasa twende nikuelekeze leo, ni yangu sio kuelekeza kwa habari ya swala. Nimekwambia tu muda gani ambayo swala hii inaswaliwa, ni muda huo. Bi maana baada ya swala ya asubuhi ikimalizika swala subuhi, utasubiria kidogo pale angalau dakika 15 ama 20 hivi, basi muda wa dhuha unakuwa tayari umeshaingia, ndio utaanza kuswali sunna hiyo. Lakini ukimaliza kuswali swala hiyo sasa ndio utakwenda kuomba dua hii. Nisikilize kwa makini sana ndugu yangu katika imani, nisikilize kwa makini sana wale wazee wa maokoto, dua muhimu sana hii kwetu sisi. Wafanya biashara wale wa machinga, wafanya biashara wakubwa, wafanya biashara wale wa madini, wa dhahabu. Isikilizeni dua kwa vizuri sana Sheikh. Hii dua ni muhimu sana kwenu na kwangu sana Sheikh. Hata wale ambao wenye vibanda vioski, wale ambao wenye maduka, isikilizeni dua hii ni muhimu sana. Tena ikiwezekana wewe baada ya kuswali swala hii nenda katika biashara yako Sheikh. Ni dua mujarabu sana Sheikh. Sasa andaa peni na karatasi nianze kukuelekeza utaratibu wa kufanya. Umeswali tayari swala yako umemaliza. Ukishamaliza swala yako utaleta kwanza istighfar. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Utafanya hivyo mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza kuleta istighfari mara 100 utasema dua hii. Mimi nataka nikusomee neno moja moja. Wale wanasema wewe bwana shekhe unasoma haraka haraka, leo nataka nisome neno moja moja ili ushike na kukamata neno hilo. Sikiliza ndugu yangu kwa makini sana. Na hapa kabla sijaingia katika dua, niwakumbushe wale ambao wanaotaka kujiunga na dua yetu ya tarehe ya mwezi 15 Shaabani. Tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu riziki, afungue mambo yetu na haja mbalimbali. Na tunaifanya dua hii katika mwezi huu wa Shaabani kwa sababu ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu anapandisha, Mwenyezi Mungu anapokea, zinapanda zile amali za waja za mwaka mzima zinaenda katika mwezi huu wa Shaabani. Kwa tunapenda dua hii tuifanye katika Shaabani kwa sababu ndiyo amali za mwanadamu za mwaka mzima zinaondoshwa katika mwezi huu wa Shaabani. Na sisi tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia dua hiyo, Allah baraka zake, Allah atufungulie milango ya kheri, atufungulie milango ya riziki, Allah ailainishe mioyo yetu yenye aifanye yenye kumjua yeye Allah. Maana kuna watu wengine shekhe hawamjui Mungu kabisa. Yaani yeye Mungu hamtaki, kuswali hataki, yani yupo yupo tu. Kwa hiyo mbali na kuomba riziki, tumuombe vile vile Mwenyezi Mungu ailainishe na mioyo yetu iwe yenye kumjua yeye Allah. Nayo hii ni muhimu sana. Ni muhimu sana Sheikh. Kwa dua hii itakuwa na kichinjo ndani yake, itakuwa na kichinjo ndani yake. Kwa hiyo utaratibu wake utapiga simu namba yangu, nitakutajia utaratibu wake. Na mpaka leo tuna watu sita. Leo tarehe 1 mwezi wa 10 na wa kwanza tuna watu sita ambao ni sawa na tarehe leo tarehe 31 mwezi wa kwanza, leo tarehe 1 mwezi wa kwanza na ni tarehe mwezi mosi mwezi Shaabani. Kwa hiyo utakwenda kumwambia Allah maneno haya inshallah, na dua yenyewe ni hii tunakwenda kuisoma sasa. Nitakutajia hapa neno moja moja, ikamate ishike ndugu yangu. La kwanza kabisa utasema Allahumma inna dhaha inna dhuha dhuhaa. Narudia, Allahumma inna dhuhaa dhuhatuka walbahaa bahatuka waljamala jamaluka walquwwati quwwatuka walqudrat qudratuka walasimat asmatuka. Allahumma in kana rizqa fi samai faanzilhu wa in kana fil ardi faakhrijhu wa in kana fil bahri faatli'uhu wa in kana mu'sira fayassiruhu wa in kana haraman fatahharuhu Wa in kana ba'ida faqarribhu wa in kana qalila faakthiruhu wabarik li fihi wa arzuqni rizqan halalan tayyiba mubarakan fihi min haythu ahtasibu wa min haythu la ahtasibu bihaqi. Utakwenda kuisoma dua hiyo mara 7 baada ya kumaliza sunnati dhuha. Wallahi, ukisoma dua hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mara moja kile ambacho wewe umemuomba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.